Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba.
Amen.
Mwambie mwenzako pokea hekima na maarifa.
Pokea hekima na maarifa.
Pokea hekima na maarifa.
Ngoja nikusaidie. Kama unaandika uandike hii. Hekima ni ufahamu. Hekima ni ufahamu. Ndio maana kichaa hawezi kuwa na hekima kwa sababu hana ufahamu. Mgonjwa hawezi kuwa na hekima, ndio maana anaweza akajikojolea, anawekewa mpira hapo.
Amina.
Wanachota choo chake na ndoo wanapeleka chooni. Mgonjwa hawezi kuwa na hekima.
Amen.
Ukiona mtu ana hekima maana yake ana ufahamu. Kwa uwezi ukatenganisha kati ya hekima na nini?
Amen.
Fahamu.
Kwa maana nyingine, hekima ni mtu mwenye akili timamu. Umeelewa sasa?
Amina.
Amen.
Umeelewa sasa?
Amen.
Lakini tunapozungumzia maarifa ni ujuzi. Maarifa ni ujuzi. Na kwenye mabano elimu. Maarifa ni elimu, ni ujuzi. Umeelewa eh?
Amina.
Maarifa ni elimu na ni ujuzi. Ndio maana tunapotaka kujenga au unapotaka kufanya jambo lolote unahitaji mwenye maarifa hayo.
Amen.
Hata kushona nguo, mtu anayeshona nguo anahitaji maarifa, ujuzi. Anakushonea afu unashangaa kwenye kamfuko hapa anaweka kaua. Kale kaua kanapendezesha ile nguo yote.
Amen.
Kwa kale kaua kuweka kwenye nguo, yale ni maarifa au ujuzi.
Amen.
Lakini hekima ni ufahamu.
Amen.
Inaweza katokea, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Amen.
Mtu amekuja nyumbani kwako, amekufuata ghafla, afu ameshika panga. Salama kuchinja wewe. Kitakachokusaidia hapo ni hekima kwanza. Unamwangalia yule mtu, aidha anakutishia au anamaanisha. Sema amen.
Amen.
Mwenye hekima atajificha.
Amina.
Mpumbavu ataanza kushindana naye na panga.
Amen.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwambie mwenzako hata kujificha ni hekima.
Hata kujificha ni
Hata kujificha ni hekima.
Mwambie hata kukimbia mabaya ni hekima.
Hata kukimbia mabaya ni hekima.
Kuna watu kila wakisikia ugomvi yeye ndo anataka kuonekana anajua kupigana, ndo anaingilia.
Amen.
Mtu mmoja aliyeokoka, yeye alienda baa, hakwenda kunywa pombe, yeye alienda kunywa nini? Soda. Kwangu mimi sio dhambi. Kama umeenda baa umeenda kunywa soda, sio nini?
Sio dhambi.
Sio dhambi. Hebu nikuulize swali, ili jua linalomulika linamulikia wazuri tu.
Na wabaya,
Mvua inaponyesha, Unapopanda daladala,
wazuri na wabaya.
hizo bodaboda unazopandaga wanapandaga kina nani hiyo bodaboda? Watakatifu. Ubaya au uzuri unaanza na mtu mwenyewe.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Amina.
Sasa yule mtu akukosea, maana yeye alienda kunywa nini? Soda. Hata kama anaenda kula chakula sawa, lakini anaenda kunywa ni soda. Sasa wakati anakunywa soda, pembeni yake akaona walevi waliokuwa wamelewa wanaanza kupiga. Yeye kwa sababu ana huruma na hajawa sio mlevi na hanywi pombe, akaacha soda yake kwenda kuamulia ugomvi. Kwa alivyoenda kuamulia ugomvi, mmoja akachukua chupa ya bia akitaka kumpiga yule anayegombana naye. Yule anayegombana naye akakwepa, bia ikaenda moja kwa moja kwa mpendwa kichwani. Kwa hiyo yule aliyekuwa anaamulia akapasuliwa kichwa. Wakati mwingine hekima, usiingilie ugomvi wa watu.
Amina.
Unaweza ukaumia wewe na wewe ulikuwa uhusiki.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Amina.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hekima mojawapo ni kujitenga na mabaya. Hekima ni kujitenga na magomvi. Kuna watu ambao yeye akiona ugomvi, yani yeye ndo nyumbani kwake. Tena anakuambia sasa mimi naomba ili ninunue hiyo, ninunue kabisa. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Hekima. Hekima. Biblia inasema hekima ni ulinzi.
Amina.
Wangapi wanajua kama hekima ni ulinzi? Ni kushangaza. Hekima ni nini?
Ni ulinzi.
Ni ulinzi. Hekima ni nini?
Ni ulinzi.
Ni ulinzi. Mtu mwenye hekima anatembea na ulinzi.
Amina.
Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12 nisome pale. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12 nisome pale.
Mhubiri 7 sura ya 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kwa maana hekima ni ulinzi.
Mwingine asome Mhubiri 10:10.
Kwa maana hekima ni ulinzi, na
Hekima ni ulinzi. Endelea.
kama vile fedha ilivyo ulinzi.
Kama vile fedha ilivyo ulinzi. Endelea.
Na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima humuhifadhi yeye aliyo nayo.
Amen.
Amen.
Kuna watu duniani hana pesa na hekima hana. Wewe utakuwa mtu wa nani duniani? Hekima huna, pesa huna, unataka kuishi dunia ipi? Muulize mwenzako, kati ya hayo unavyo vingapi kati ya pesa na hekima? Muulize mwenzako, kati ya pesa na hekima nini unacho?
Kati ya pesa na hekima nini unacho?
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Ukiwa na vyote umefanikiwa.
Amina.
Amen.
Kama una vyote basi angalau uwe na kimoja. Hekima ni ulinzi kama ilivyo fedha. Maanake kuna mahali huwezi tumia fedha, utatumia nini? Hekima. Utatumia nini?
Hekima.
Hekima. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia mafanikio hatuwezi kutenganisha hekima. Mwaka huu Yesu akupe roho ya hekima.
Amen.
Mwaka huu Yesu akupe roho ya hekima.
Amen.
Kuna watu ambao yani yeye akiwa katikati ya watu lazima watu watavunjika moyo tu. Na hata kama mtu alikuwa anataka kutoa hatatoa tena, kwa sababu ya mtu huyu mmoja asiyekuwa na nini? Na hekima. Ukiona mtu anafanya jambo, yeye ndo anakuwa wa kwanza kusema, hey, ngumu, hey, ngumu, tunaweza kweli. Unajua yule jamaa lina hekima na alifai.
Amen.
Amina.
Mtu mwenye hekima huwa anainua watu, anatia watu moyo. Mtu mwenye hekima Anaonyesha njia,
Amina.
Amina.
hazibi njia.
Amen.
Mtu mwenye hekima hufungua malango ya baraka, hufungua malango ya baraka kwenye maisha ya watu.
Amen.
Mtu mwenye hekima, sema amen kubwa,
Amina.
anaishi na yeyote. Kuna watu, ni tu mkweli, kuna watu tangu alivyokuja hapa madhabahuni mpaka leo sija kusikia amegombana na mtu hata huyu. Hapo najua mmeniacha mwenyewe. Yaani unakuta kuna mtu tangu amekuja hapa madhabahu Uzima na Amani, hatujawahi kusikia kapishana na mtu, kagombana na mtu, hata huyu. Lakini kuna watu yaani kama haijapita siku tatu lazima ukutane na kesi yake.
Amina.
Yaani hatoboi wiki utakuta kesi yake ipo tayari.
Amen.
We kama upigi makofi, haipiti wiki. Umeelewa?
Amen.
Mtu mwenye hekima huishi na watu wa hali zote. Hujasema amen.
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 Nani anataka hekima hapa?
Amen.
Amina.
Nani anataka hekima?
Amen.
Amen.
Nani anataka hekima?
Amen.
Wako pia wamama ambao wao waume zao ni walevi, wakorofi, yaani mpaka leo wanaishi pamoja. Ni kwa sababu yo mama ana hekima.
Hekima.
Ana hekima. Hekima inakupa nafasi ya kuvumilia vitu ambavyo labda pengine havivumiliki.
Amina.
Hekima inakupa nafasi ya kuishi na watu wa namna zote.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio, ngoja nikusaidie. Kuna msemo mfano wanasema, ishi na watu vaa viatu.
Amen.
Amina.
Ishi na watu, mgeukie mwenzako mwambie haya maneno sasa.
Vaa viatu. Ishi na watu, vaa viatu.
Mwambie tena.
Ishi na watu, vaa viatu.
Ukiishi na watu utavaa nini?
Viatu.
Lazima utambue, lazima ufahamu na lazima ujue kwamba Yesu anatafuta mmoja mwenye hekima ili wengi waokolewe, ili wengi wafunguliwe, ili wengi wabarikiwe.
Amen. Amina. Amen.
Nani hapa mwenye hekima? Mchape Yesu makofi na vigelegele. Chapa kabisa kwa nguvu zote. Sema amen kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hekima ni kitu kizuri. Hata vile unavyopangilia mambo yako ni hekima. Kupangilia vitu vyako au mambo yako ni nini?
Hekima.
Ni hekima. Unavyopanga sebule yako ni nini?
Hekima.
Unavyopanga chumba chako ni nini?
Ni hekima.
Ni hekima.
Unavyoweka nguo zako kwenye begi ni nini?
Hekima.
Hekima.
Ukiona mtu anaweka socks kwenye sufuria, huyo ana hekima, si ndio? Zile nyumba zetu zile ambazo unakaa chumbani, chooni unasafiri, unavuka nyumba tatu nne, unaenda chooni alafu unarudi. Halo.
Amen.
Sasa kuna watu hawana hekima. Ndoa ya Ndoo ya maji ya kunywa ndio hiyo usiku anakojolea, ananyea, asubuhi anaenda kumwaga chooni, anaisafisha, anaanza kuoshea vyombo. Nani anataka kujua maana ya hekima?
Amen.
Yakobo 3:17, soma. Yakobo sura ya 3 mstari wa 17, soma kwa sauti. Uangalie pale hekima ni kitu gani.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 17, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mwingine utasoma Waefeso 5:15.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi.
Rudia tena.
Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi,
Kwa hiyo tunapozungumzia hekima, kwanza ni safi, usafi. Mwambie mwenzako usafi ni hekima.
Usafi ni hekima.
Mwambie tena usafi ni hekima.
Usafi ni hekima.
Mwambie kama unakuja madhabahuni hujaoga huna hekima. Angwa nipunguze makali ya maneno. Mwambie kama leo tangia asubuhi hujaoga huna hekima. Wangapi tangia asubuhi hajaoga? Wengi tu. Wangapi tangia asubuhi hawajaoga? Hapa patakuwa pagumu. Kuna wengine hawakumbuki alioga lini mara ya mwisho. Hekima ni usafi. Sema amen.
Amen.
Hekima ni nini? Ni usafi.
Usafi.
Endelea pale, eh?
Tena ni amani,
Tena hekima inaleta amani, haileti ugomvi. Ukiona mtu analeta magomvi, huyo kwanza hana hekima na afai. Hekima huleta nini? Amani. Endelea.
ya upole,
Na tena sio amani tu, ya upole. Endelea.
tayari kusikiliza maneno ya watu,
Yaani yeye yuko tayari kusikiliza, sio mwongeaji.
imejaa rehema na matunda mema,
Imejaa rehema na matunda mema. Rehema, mtu wa masamaha, mtu wa kuachilia. Rehema maana yake kuachilia, kusamehe, yani kuachilia, rehema. Endelea.
haina fitina,
Haina fitina. Mwenye hekima hana fitina. Wangapi hapo wana fitina na watu? Wangapi wana fitina? Ukimwona mtu unang'ata kidole, fitina. Halo? Endelea.
haina unafiki.
Haina nini? Mwambie mwenye hekima hanaga unafiki.
Mwenye hekima hanaga.
Mwambie mwenye hekima hana unafiki.
Mwenye hekima hana unafiki.
Mwenye hekima.
Endelea pale mwingine wa Efeso 5:15.
Waefeso 5 mstari wa 15, tasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Yes. Angalieni mnavyoenenda, msiwe kama watu wasiokuwa na nini? Na hekima.
Hekima.
Mwe na nini? Na hekima. Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati natafuta tafuta maisha, tafuta kazi, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Niliwahi kukaa nyumba moja nikiwa mtu mzima, nafikiri labda miaka ya 2000 na 2002, kitu kama hicho. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ile nyumba, unajua miaka ile shida ya maji. Mimi mwanaume, kulikuwa na watoto wa kike pale, dada wa kike, wako wa kiume, na mimi nilikuwepo. Ile nyumba ilikuwa ina shida ya maji. Mimi nilikuwa naamka saa 11 naenda kuchota maji, najaza kwenye pipa, nikimaliza nafagia uwanja. Mimi sisemi mahouse girl wa dada wapo.
Tabia yangu kama kawaida. Siku moja yule mzee aliamka asubuhi akawa ananichungulia dirishani, anashangaa nafagia. Alisema yule mzee, kuanzia leo, yani wewe sio kama ndugu tu, kuanzia leo utakuwa mwanangu kwenye nyumba.
Amen.
Kaka yenu mkuu. 19. Yesu alikuta dini. Hizi dini Yesu alizikuta. Hata Yesu alimtuhumu ameleta dini mpya. Kama wewe wanavyokuambia kwamba umeenda dhehebu jipya, hata Yesu aliambiwa ni mpya. Wakasema wewe na Ibrahimu, Ibrahimu mwenyewe tunamwamini, wewe hatukuamini. Walimwona Yesu ni mpya, ameleta imani mpya, ameleta dini mpya.
Amen.
Dini yenyewe ni mpya ya namna gani? Ya kuombea, ya kutoa mapepo, walishangaa.
Ndio.
Amina.
Ya kuponya wagonjwa, walishangaa. Dini mpya ya mafuta, Yesu alitumia mafuta, wakashangaa. Dini ya kuamuru upepo na maji vinamtii, Yesu aliamuru upepo na maji vikamtii.
Amina.
Sema amen. Wakashangaa. Hata leo si wanashangaa? Hujasema amen kubwa. Huje kusikia kuna makanisa wanasema hamna miujiza sasa. Hamna nini? Hamna nini?
Miujiza.
Hamna miujiza. Huje kusikia kuna makanisa wanasema leo hamna unabii. Unabii ulikuwa zamani. Sasa umeokoka nini kama unabii ni zamani? Ina maana Roho Mtakatifu ana expire. Roho Mtakatifu si yule yule jana, leo na hata milele. Msoma pale, eh?
Mathayo sura ya 11 mstari wa 19. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Na mwingine asome Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, eh?
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa,
Alikuja akila na kunywa, eh?
wakasema mlafi huyu
Wakasema Yesu ni mlafi na ni mlevi.
na mlevi rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
Aha. Kwa Yesu aliambiwa rafiki zake ni watoza ushuru na watenda dhambi, ndio rafiki zake. Hata unapowashuhudia watu, usimshuhudie mtu wa dini mjuaji, shuhudia mtu mwenye uhitaji.
Amina.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Biblia inasema wenye afya hawahitaji tabibu. Kama mimi hapa, mimi sihitaji daktari. Kwa nini? Wenye afya hawahitaji tabibu, bali ambao hawafanyi nini? Hawawezi, bali walio wagonjwa. Unaposhuhudia mtu, tafuta mtu muhitaji. Yesu alitafuta watu wenye uhitaji. Sema amen kubwa.
Amen.
Kwa Yesu aliwasaidia watu ambao walionekana wabaya kwenye jamii. Yesu ndo aliwasaidia.
Amen.
Yesu ndo aliwaokoa.
Amen.
Yesu ndo aliwafungua.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Aya, soma pale.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 6 hadi wa 7.
Ehe.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Eh. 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 Ehe.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
Ehe. Eh. Kwa utukufu wetu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema napokea roho ya hekima.
Napokea roho ya hekima.
Sema napokea roho ya hekima.
Napokea roho ya hekima.
Kuna watu wakiona ugomvi mahali ndo akija yeye ndo ule ugomvi ndo unachochewa vizuri. Anakuja kuliamsha. Halo.
Sio kulipooza tena, ndo analiongezea chumvi. Halo?
Amen.
Amen.
Mtu mwenye hekima hutuliza dhoruba.
Amina.
Mtu mwenye hekima hutuliza machafuko.
Amina.
Mtu mwenye hekima huleta utulivu.
Amen.
Ngoja niwaambie, nataka tuongee ukweli tu. Tuongee nini?
Ukweli.
Ukweli tu. Kati ya makanisa yetu ya kiroho na wanadini, wapo watulivu? Atuongee tu ukweli. Atuongee tu ukweli. Narudia tena, kati ya makanisa yetu ya Kipentekoste na kwenye dini kule ambao tunaita wajaokoka, wapi watulivu? Unafikiri kwa nini kwenye dini watu ni watulivu, waliookoka sio watulivu? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tunadanganyika kwamba wote tuna Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha. Yaani kwamba wote humu ndani tuna Roho Mtakatifu, kila mtu anamsikiliza Roho Mtakatifu.
Amina.
Ukitaka kanisa life haraka, kila mtu amsikilize Roho Mtakatifu. Kwenye dini hawamsikilizaji Roho Mtakatifu, wanamsikilizaga kiongozi wa dini.
Ndio.
Hivi tuko pamoja hapa jamani?
Amina.
Amen.
Tuko pamoja hapa.
Amen.
Tuko pamoja hapa.
Amen.
Tuko pamoja hapa.
Amen.
Amina.
Halo?
Amina.
Amen.
Halo?
Amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Amen.
Maana yake nini? Nitakujibu kwa maandiko. Ndio wewe fikiria. Fikiria tu. Wakiona watu wanapiga magoti, anaabudu mtu. Anaabudu mtu. Anaabudu mtu. Lakini kule wasemaji wanaabudu mtu, kule wanamwabudu Mungu.
Amina.
Lakini kumbuka wameweka mapicha kule, wameweka vitu vyao, lakini wanamwabudu Mungu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hekima. Hekima ni kanisa kusikiliza kwa mtu mmoja.
Amina.
Fungua kitabu cha Mhubiri, tusome kwa sauti. Tuangalie hekima inatoka wapi. Nani anataka kuwa na hekima hapa? Mhubiri 12:11 utapata jibu pale. Mhubiri 12:11. Mtu yeyote mwenye hekima husikiliza sauti ya mchungaji mmoja.
Amen.
Mhubiri sura ya 12.
Hata ukiona mtu sio msikivu, inawezekana ana watu wengi anaowasikiliza.
Amina.
Inawezekana kuhani labda ni wa 17. Sasa mpaka afike sauti ya kuhani ya 17, hii imechelewa. Ana sauti ya bibi, ana sauti ya nani, yaani ana watu wengi anaowasikiliza. Mtu ana leo hawezi kuwa na hekima, atakuwa anachambua, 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 anachambua. Ndio maana unaona shida kubwa. Sema amen.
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 Hello?
Amen.
Amina.
Hello?
Amen.
Amen.
Unakuta mhubiri anamsema mhubiri mwingine, ndio shida hiyo. Kwa nini? Kwa sababu yote hiyo ni kukosa hekima.
Amina.
Mtu mwenye hekima huwa anaangalia mambo yake.
Amina.
Mtu mwenye hekima huwa anasikiliza kitu chake.
Amen.
Amen.
Mtu mwenye hekima ni yule anayefuata kile alichokiamini.
Amina.
Nisome pale.
Mhubiri sura ya 12 mstari wa 11, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Maneno hayo wenye hekima huwa mfano wa michokoo na kama misumari iliyogongomewa sana.
Sikiliza, mwanzo upya tena.
Maneno yao wenye hekima,
Maneno yao wenye hekima
ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe una wachungaji wangapi? Atuondoke wachungaji. Una manabii wangapi? Twende kwa manabii. Una manabii wangapi?
Na maaposto wangapi? Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huyu anakuambia funga, huyu anakuambia toa sadaka ya ukombozi, huyu anakuambia kesha, huyu anakuambia twende mlimani. Unachagua yupi? Hujasema amen hapo.
Amen.